وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فقد فاز المتقون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. Ndugu katika imani, na kuhusia baada ya kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kufuata maamrisho ya Allah na kuacha makatazo yake. Ndugu zanguni katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah aliyetuwafikisha kufika katika hii siku adhimu, siku tukufu, siku ya Eidul Adha. Ndugu zanguni katika imani, hii ni Idi ambayo imekuja baada ya mahujaji siku ya jana kuwa Arafa kumlilia Allah tabaraka wa taala, kuwa katika viwanja vya Arafa wakiomba dua mbalimbali, wakiongea na Allah tabaraka wa taala. Siku inayofuata ni tarehe 10, ni siku ya Eidul Adha, Idi ya kuchinja. Ndugu yangu katika imani, Idi hii tuliyokuwa nayo ambayo ni Idi ya kuchinja, na ndiyo jambo ambalo Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi anatuambia katika hadithi maarufu kwa awwalu ma nabda'u, jambo la kwanza ambalo sisi tunalifanya siku ya Idi kwanza ni kusali. Baada ya kusali, thumma narji, kisha tunarejea majumbani kwetu, fananhar, na tunachinja. Kwa hiyo hii Idi ni ya kuchinja, ndugu zanguni. Kila mwenye uwezo ambaye Allah tabaraka wa taala anamtambua sana na Allah anajua uwezo aliyompa kuwa anaweza kununua kichinjwa akachinja, basi katika Idi hii anatakiwa afanye hivyo. Allah tabaraka wa taala anakutambua ndugu yangu, anajua una uwezo wa kuchinja, basi ni lazima uchinje. Haya masiku haya, leo siku ya Eid na masiku matatu ayamu tashriq, ni masiku ya kuchinja, ni masiku ya kula na kunywa na kumtaja Allah tabaraka wa taala sana. Ndugu yangu katika imani, tukio hili la kuchinja linatukumbusha Tukio la Mtume Ibrahim alayhi salam. Ibrahim aliamrishwa kuchinja, lakini hakuamrishwa kuchinja mnyama mwenye miguu minne. Lakini Ibrahim alayhi salam alitaka kutekeleza amri ya Allah tabaraka wa taala. Fikiria ndugu yangu katika imani, mtu anaamrishwa amchinje mwanaye, mwanaye wa pekee anayempenda, tena mtoto ambaye kisha fikia umri ambao ni mzuri sana, anaweza kumsaidia baba yake baadhi ya majukumu. Hali hiyo Ibrahimu alayhi salam anaambiwa maneno haya, yeye kisha kuwa mtu mzima, anamtegemea mtoto wake katika baadhi ya majukumu, lakini inakuja amri ya Allah tabaraka wa taala, Allah anamwambia amchinje mtoto wake, na Ibrahimu alayhi salam hakurudi nyuma, akataka kutekeleza amri ya Allah tabaraka wa taala. Vipi wewe ndugu yangu katika imani, Allah amekupa uwezo na anakuamrisha kuwa uchinje katika hii siku ya Eid. Wasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Allah hajakuamrisha umchinje mtoto wako, binti yako, kijana wako. Allah anakuamrisha uchinje kichinjwa cha miguu minne, iwe ni ngamia, iwe ni mbuzi, iwe ni kondoo, iwe ni ng'ombe, chinja huyu. Lakini bado unataraddad, bado unajiuliza, na Allah anajua uwezo aliyokupa. Kullu ni'ma mas'ula, kila neema utaulizwa wewe, kwa nini umeamrishwa na haukuchinja. Ndugu yangu katika imani, Allah tabaraka wa taala kutueleza tukio hili la Ibrahim kuamrishwa kumchinja mtoto wake. Allah tabaraka wa taala anasema, falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya, zama Ismail alayhi salam alipofika umri wa ujana, umri wa mtoto ambaye anaweza kutembea, anaweza kutumwa, anaweza kufanya hiki na kile. Qala Ibrahim akasema kumwambia kijana wake, ya bunayya, ewe kijana wangu, inni ara fil manami, mimi nimeona ndotoni. Ndugu zangu katika imani, na ndoto za manabii ni haki, ndoto za manabii ni wahyi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Inni ara fil manami, mimi nimeona ndotoni, anni adhbahuka, kuwa mimi ninakuchinja. Kwa maana Ibrahim anaamrishwa amchinje mtoto wake, akasema fandhur madha tara, angalia unaonaje sasa. Ibrahim kapewa mtihani wa kumchinja mwanaye, na Ibrahim anampa mtihani mwanaye kwa kumwambia kuwa nimeamrishwa nikuchinje, unaonaje? Ni mitihani. Ibrahim katiwa mtihani na Allah tabaraka wa taala, na Ismaili naye anatiwa mtihani na baba yake. Hakumvizia amshike amchinje ala ghafla, kuwa ameghafilika Ismail, basi amwangalie aende amshike amchinje kwa ghafla. La, Ibrahim naye anampa mtihani mwanaye kuwa mimi nimeona kwenye ndoto na kuchinja, unasemaje Ismail? Ni mtihani kwa Ismail vile vile. Lakini Ismail alisemaje? Qala ya abati fa'al ma tu'mar, akasema ewe baba yangu fanya uliloamrishwa. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, bila shaka utanikuta mimi ni miongoni mwa wenye subra. Ibrahim kapewa mtihani, kampa mtihani Ismail. Ismaili mtihani huo kauweza, akatoa jibu haraka pasina kujifikiria kuwa baba niache siku mbili tatu nifikirie. Akamwambia ya abati fa'al ma tu'mar, Baba yangu fanya uliloamrishwa na utanikuta mimi minas sabirin, ni miongoni mwa wenye subra. Falamma aslama, Allah anasema wote wawili walipojisalimisha wakasarenda kutekeleza amri ya Allah tabaraka wa taala, Ibrahim akawa yuko tayari kumchinja mwanaye, Ismaili akawa yuko tayari kuchinjwa. Watallahu liljabin, na akawa Ibrahim kamlaza Ismail kifudifudi ili amchinje mwanaye, mwanaye wa pekee, mwanaye kipenzi. Fikiria mwanao unayempenda, unaambiwa umchinje. Na Ibrahim kamlaza kifudifudi ili amchinje mwanaye, na Ismail naye kakubali kuwa ili mradi ni amri ya Allah tabaraka wa taala, hakuna hila, ni lazima itekelezwe. Ibrahim alipotaka kumchinja, wanadainahu an ya Ibrahim, na tukanadi ewe Ibrahim, qad saddaqta ar-ru'ya, hakika umeisadikisha ndoto. Inna kadhalika najzi almuhsinin, hivi ndivyo sisi tunawalipa muhsinin, wale wanaofanya wema. Allah akamuokoa Ismail na kuchinjwa, na Allah akamuokoa Ibrahim na mtihani aliyompa, kwa sababu alikuwa anamchinja mtoto wa pekee. Inna hadha lahuwa albala'u almubin, hakika jambo hili lilikuwa ni mtihani uliokuwa wazi, mtihani kwa Ibrahim na mtihani kwa Ismail alayhi assalam. Wafadainahu bidhibhin adhim, Allah tabaraka wa taala akawaletea fidia ya kichinjwa kilichokuwa kizuri kikubwa. Ndugu zanguni katika imani, hiki kisa hiki cha Ibrahim na Ismail alayhim assalam kina mafundisho makubwa sana, inahitaji wakafat. Tukiangalia kwa uzuri, kuna mafundisho mazuri sana, sio kisa cha kupita haraka haraka. Ndugu zanguni, ndugu yangu katika imani, miongoni mwa faida tunazozipata katika kisa hiki cha Ibrahim na Ismail, Ibrahim kuamrishwa kumchinja mwanaye, miongoni mwa faida tunazozipata na funzo tunalolipata katika kisa hiki kuwa, ndugu zanguni katika imani, tarbiyatun islamia, malezi ya Kiislamu. Malezi ya Kiislamu ndi malezi ambayo yanaandaa vijana, yanaandaa umma umwelekee Allah tabaraka wa taala. Ibrahim alipotaka kumchinja mwanaye Ismail, Ismail hakukataa, alimwambia ya abati fa'al ma tu'mar, ewe baba yangu fanya uliloamrishwa. Kwa nini Ismail alikubali haraka tu kuchinjwa? Mpaka Ismail akalazwa kifudifudi ili achinjwe. Ismaili alikuwa amepata malezi yaliyokuwa mazuri kutoka kwa mzazi wake Ibrahim alayhi assalam. Laiti ningekuwa mimi na wewe ambayo hatuna malezi ya kujua amri ya Allah tabaraka wa taala inatakiwa itekelezwe mahama yakun, vyovyote itakavyokuwa, iwe inakuumiza, iwe ina namna gani, iwe unaona hakuna maslahi yako ya kidunia, ili mradi ni amri ya Allah inatakiwa itekelezwe. Ningekuwa ni mimi na wewe, basi tusingekubali kwa haraka na wala tusingewaambia wazazi wetu, ya abati fa'al ma tu'mar, baba yangu fanya uliloamrishwa. Tusingesema hivyo kwa sababu hatuna malezi yaliyokuwa ya kisawasawa ya kutambua amri ya Allah inatakiwa itekelezwe. Ndugu zanguni katika imani, wazazi, malezi ni lazima katika familia zetu. Mzazi ukitaka upate raha duniani, upate raha mbele ya Allah tabaraka wa taala, Wekeza katika malezi ya mwanao. Ismaili hakupata tatizo kutekeleza amri ya Allah tabaraka wa taala, hakupata tatizo wala hakupata changamoto kwa mtoto wake, kwa sababu alimlea mtoto wake malezi ya Kiislamu. Ewe mzazi, inawezekana leo unapata matatizo kwa mtoto wako, mtoto wako hakupi raha. Ukiacha mlango wazi, mtoto wako anaiba. Kila siku unaenda polisi kumtoa mtoto wako, kafanya hiki na kile. Una raha kwa mtoto wako, katopea katika mambo yaliyokuwa mabaya, mtaani wanamjua ni mtu mbaya. Tatizo nini? Tatizo ulisahau kuwekeza katika malezi ya mtoto wako. Ndugu zanguni katika imani, wazazi tuwekeze katika malezi ya watoto, tutapata amani duniani na kwa Allah tabaraka wa taala tutakuta Allah katutayarishia malipo yaliyokuwa mazuri. Ndugu yangu katika imani, fasabiyu amana walwalidu mas'ulun anhu. Ndugu yangu katika imani, mtoto uliokuwa naye ni amana na mzazi ataulizwa kwa Allah tabaraka wa taala alimlea vipi mtoto wake. Usidhani leo unafurahi una mtoto, mke wako kajifungua ukafurahi. La, fikiria kuwa mtoto huyo utaenda kuulizwa kwa Allah tabaraka wa taala, ulimlea namna gani? Ulimpa malezi namna gani? Hiki kisa cha Ibrahim kinaturejesha hapa, tutilie umuhimu malezi ya watoto. Ndugu zangu katika imani, Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi anasema, hadithi imepokewa na Ibn Hibban anil Hasan radhiyallahu anhu, Mtume anasema inna Allaha sailun kullu ra'in amma star'ahu, hakika Allah atamuuliza siku ya Kiyama kila mchunga na kile alichokichunga, amekihifadhi au amekipoteza. Hatta yas'ala ar-rajula an ahli baiti, mpaka Allah tabaraka wa taala atamuuliza mtu kuhusiana na watu wake wa nyumbani. Leo una watu nyumbani, una watoto 6 7, una mtoto wa nani yako wako nyumbani, mke wako yuko nyumbani. Allah tabaraka wa taala atakuuliza mmoja mmoja, atakuuliza mmoja mmoja, na yeye anajua zaidi. Amana hii uliitekeleza vipi? Ulimpa malezi gani mtoto wako? Ulidhani malezi ni kula na kunywa na kumwandalia sehemu nzuri ya kulala na kumpeleka katika skuli nzuri ya gharama, ukasahau upande wa pili wa dini yake. Alimtambua Allah namna gani? Alimtambua mtume namna gani? Ulimfundisha ni namna gani ataacha aliyoyaharamisha Allah tabaraka wa taala na akashikamana na yale Allah ambayo aliyomwamrisha. Je, ulimfundisha mtoto wako hili na ulienda mbio mtoto wako kupata elimu hii? Allah tabaraka wa taala atakuuliza kila mmoja aliyoko nyumbani kwake, na kila mmoja mzazi aandae majibu ya kumjibu Allah tabaraka wa taala. Fa kulluna mas'ul, sisi sote tutaulizwa kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu katika imani, katika faida tunayoipata katika kisa hiki cha Ibrahim na Ismail alayhim assalam ni shabab, kijana aliyesimama sawasawa kutekeleza amri ya Allah tabaraka wa taala. Huyu Ismail ni kijana alisimama sawasawa kutekeleza amri ya Allah tabaraka wa taala. Allah amemuamrisha baba yake Ibrahim amchinje, na baba yake Ibrahim amemwambia kuwa mimi nimeamrishwa nikuchinje. Ismail akakubali moja kwa moja kuchinjwa. Huyu anatekeleza amri ya Allah tabaraka wa taala. Ewe vijana wenzangu, vipi tunasimamia amri za Allah tabaraka wa taala? Kisa hiki cha Ismail kinatufundisha tusimamie amri za Allah tabaraka wa taala. Enyi vijana, antum qadatul mustakbal, nyinyi ndiyo viongozi wa baadaye, nyinyi ndiyo wazazi wa baadaye, baba wa baadaye, mama wa baadaye. Hakikisheni mnasimamia mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Vijana, Wenzangu, tuko katika umri uliokuwa mzuri na tuko katika kituo kilichokuwa kizuri. Tumetoka katika kituo cha utoto cha udhaifu, tuko katika kituo ambacho kimekamilika, lakini tunaelekea katika kituo cha madhaifu vile vile, kama anavyotuelezea Allah tabaraka wa taala, Allahu khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fa wa shayba yakhluqu ma yasha wa huwa al-alimul qadir. Allahu khalaqakum min dha'fin, Allah amekuumbeni kutokana na udhaifu wa utoto. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha Allah akakujalieni baada ya udhaifu nguvu. Nguvu gani hizo? Za ujana. Hizi nguvu tulizokuwa nazo sasa hivi, unaweza kuamua kuongea masaa mawili matatu wala uhisi kuwa umechoka. Unaweza kutembea masafa marefu wala uhisi kuwa umechoka. Unaweza kufanya chochote kile kwa sababu una nguvu. Allah ndiyo amekupa. Lakini baada ya hizi nguvu Allah anasema thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, kisha Allah tabaraka wa taala atajalia baada ya nguvu za ujana hizi, Allah atakujalieni muwe ni madhaifu na Allah atakupelekeni katika uzee. Kwa hiyo tuko katika marhala ya katikati, tumetoka katika udhaifu wa utoto, tupo katika ukamilifu, lakini tunaelekea katika udhaifu wa utu uzima. Muda huu ndugu zanguni katika imani ni muda mama sana, ni muda wa sisi vijana kujipinda katika ibada ya Allah tabaraka wa taala. Tutumie ujana wetu katika kumcha Allah tabaraka wa taala, vijana wa kike na vijana wa kiume. Muda huu sio muda wa kupoteza, kwani Allah tabaraka wa taala ataenda kutuuliza ujana wetu. Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi anasema ightanim khamsan qabla khamsin, yafanye vizuri, faidika na mambo matano kabla hayajakufika matano. Miongoni mwa mambo hayo Mtume anakwambia ufaidike nayo, shababuka qabla haramika, ujana wako kabla ya uzee wako. Faidika sasa hivi. Na kufaidika sasa hivi, usidhani kufaidika ni kuwa na mipango mizuri ya kupata pesa nyingi zikusaidie wakati wa uzee wako, ni kuwa na miradi mingi. Usidhanie kufaidika na ujana ni huko tu, la, kufaidika na ujana kuwa sasa hivi ni muda wa kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Sasa hivi ni muda wa kufanya la Allah tabaraka wa taala. Sasa hivi sio muda wa kupoteza, sio muda wa kwenda pikniki, sio muda wa kuvuta bangi, sio muda wa machafu yoyote ule. Muda huu ni muda wa kufanya, ndugu zanguni, muda wa kujipinda katika ibada ndio muda wake huu. Ndugu yangu katika imani, vijana wa kisahaba walikuwa wakijipinda sana katika ibada na walikuwa wakienda mbio kuutumia muda wao wa ujana katika kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Hawakuwa kama sisi. Angalia, wanawazuoni wanasema mwisho mwisho wa karne ya kumi na mwisho mwisho wa mwaka wa 11 baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam, waliritadi baadhi ya watu kwa ushawishi aliyoufanya Musailamatul Kadhab. Mtume nani Abu Bakar radhiyallahu anhu akaandaa jeshi kwenda kuwapiga walioritadi. Wakaenda kweli katika Maarakatul Yamama, na kulikuwa kuna watu wengi wamehifadhi Qur'ani katika jeshi hilo. Wakauliwa sana wengi waliokuwa wamehifadhi Qur'ani katika vita hiyo. Abu Bakar akachelea kuwa mahafidhi wengi wanakufa katika vita, itafika kipindi tukose mahafidhi ambao wamehifadhi Qur'ani. Kipindi hicho Qur'ani haijakusanywa kuweka sehemu moja, isipokuwa imeandikwa kwenye baadhi ya sehemu na wengine wamehifadhi Qur'ani. Abubakari akaona sasa tukiacha mahafidhi wafe bila kuidhibiti hii Qur'ani, baadaye tutapata tabu.
Abu Bakar radhiyallahu anhu akaitisha jopo lake na kuweka mkakati sasa wa kuidhibiti Qur'ani iliyohifadhiwa na iliyoandikwa idhibitiwe. Lakini jopo la hawa wanawazuoni kipindi hicho wa kisahaba, ambaye atasimamia kazi hii alikuwa ni kijana anayeitwa Zaid bin Thabit. Huyu ni kijana, huyu ni kijana alipewa jopo la kusimamia maneno ya Allah tabaraka wa taala. Tena Abu Bakar radhiyallahu anhu akamwambia maneno haya Zaid bin Thabit, innaka shabun aqilun la nattahimuka, ewe Zaid bin Thabit, wewe ni kijana. Innaka shabun, wewe ni kijana, aqilun, mwenye akili ya kisawasawa, la nattahimuka, atukutuhumu. Ni kijana mwenye akili ya kisawasawa, hakuharibu akili yake kwa mirungi, hakuharibu akili yake kwa bangi, hakuharibu akili yake kwa madawa ya kulevya, hakuharibu akili zake kwa starehe za aina mbalimbali za haramu, hakuharibu akili yake kwa hivyo vitu ambavyo leo sisi vijana tunaharibu akili zetu. Innaka shabun aqilun la nattahimuka, hatukutuhumu kwa lolote. Sasa tunakwambia simamia kazi hii ya kukusanya Qur'ani. Hawa ni vijana wa kisahaba, ndugu zanguni. Sisi vijana tunafanya nini? Sisi vijana Uislamu tunautumikia na nini? Tunaumia na nini? Tunaumia na Simba na Yanga na Pamba na Kosti, ndiyo tunaumia na hicho. Ndugu yangu katika imani, Ismaili anatufundisha tusimamie vijana, tusimamie dini, tuumie katika dini, maamrisho ya Allah tuyatekeleze, tusirudi nyuma. Hii ndiyo thamani ya ujana. Innamal khairu fi shabab. Malik bin Dinari anasema si linginelo, kheri iko kwa vijana. Wewe kijana uko kwenye kheri, uko kwenye kheri. Muda uliokuwa nao ni muda wa kheri sana, kwa sababu ni muda ambao Allah tabaraka wa taala anapenda ibada unayoifanya. Sab'atun yudhilluhumullah yawma la dhilla illa dhillu, watu saba ambao watakaa katika kivuli cha Allah siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa ni kivuli chake. Nani? Shabun nashaa fi ibadatillah, kijana ambaye amekulia katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Huyu ndiyo kijana mzuri, kijana mwenye akili na mjanja ni kijana ambaye yuko katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Anaangalia Allah ameamrisha nini, anaamrishika. Allah amekataza nini, anakatazika. Ndugu yangu katika imani, katika mambo ambayo tumejifunza katika kisa hicho cha Nabiyullah Ibrahim ni kutekeleza maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Falamma aslama, na pindi walipojisalimisha, na pindi waliposarenda kutekeleza maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, na sisi tusalende. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, Allah anatuambia hivyo. Wa anibu ila rabbikum, rejeeni kwa Mola wenu. Wa aslimu lahu, na msarende kwake yeye peke yake. Kusarenda kwa Allah tabaraka wa taala ni pale Allah atakapokuamrisha uamrishike, atakapokukataza ukatazike. Je, Muislamu unaamrishika? Je, tunasarenda pale tunapoamrishwa? Tunaamrishika. Pale tunapokatazwa tunakatazika. Hii ndiyo faida tunayoipata. Ibrahim alisarenda kumchinja mwanaye, Ismaili akakubali kuchinjwa. Falamma aslama, na sisi Allah ametuambia wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, tusarendeni jamani katika maamrisho ya Allah. Ukiambiwa hili sio la Allah kalikataza, sarenda, acha. Hata kama ukiona kuna maslahi yako ya kidunia, acha. Allah ameamrisha hili, lifuate, hata kama utaona kwa maono yako ya kibinadamu yaliyokuwa mafupi kuwa hapa hauna faida katika dunia yako, ili mradi Allah amekuamrisha, amrishika. Huyo ndiyo Muislamu wa kikweli kweli, huyo ndiyo muumini wa kikweli kweli.
Allah tabaraka wa taala anasema, wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. Haiwi kwa muumini wa kiume wala muumini wa kike, Allah na mtume wake wakihukumia jambo eti yeye akawa ana khiari. La, falamma aslama, waliposarenda Ibrahim na Ismail walisarenda. Hawa ndio waumini wa kisawasawa. Mchinje mwanao, baba nakubali kuchinjwa. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, na nyinyi naye rejeeni kwa Mola wenu na msarende kwake. Tusitafute hili naliweza ndiyo nalifanya la Allah, hili siliwezi japo Allah amelikataza mimi nalifanya, japo Allah ameliamrisha silifanyi. Unachagua chagua. Ittakhadhta hawaka ilaha, utakuwa umefanya matashi ya nafsi yako ndiyo Mungu. Unafanya lile ambalo nafsi yako inataka hata kama Allah kalikataza, na unaacha lile ambalo nafsi yako inalichukia hata kama Allah ameliamrisha unaliacha. Wewe bado hujawa muumini, bado hujawa Muislamu. Kisa hiki kinatupika hapo, ndugu zangu, ndugu yangu katika imani, nahnu kulluna ikhwa, sisi sote ni ndugu. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini sote sisi ni ndugu. Undugu wetu ni undugu wa imani, ndugu zanguni katika imani. Na Allah tabaraka wa taala na Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi ameufananisha udugu wa Kiislamu na vitu viwili ambavyo hivi vitu hivi tukikaa tukifikiria, wallahi udugu wetu ni udugu mkubwa sana. Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi ameufananisha udugu wetu bilbunyan, ni kama jengo, nyumba. Kila tofali lina umuhimu katika nyumba, kila tofali unaloliona. Nyumba imejengewa na matofali 400, lakini tofali moja lina umuhimu sana. Angalia Mtume alivyofananisha udugu wetu. Usimuone mmoja katika watu 10,000, huyu ni Muislamu, huyu ana umuhimu sana kwetu sisi, huyu mmoja huyu. Usiseme kuwa yeye ni nani bana, tuko sisi wengi, ukamuona ana umuhimu. Ana umuhimu wake huyu, kama tofali moja ambavyo lina umuhimu katika nyumba yenye matofali 400 na 500. Bali Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi amefananisha udugu wetu biljasad, kama kiwiliwili. Kila kitu katika kiwiliwili kina umuhimu wake. Mkono una umuhimu, huwezi kusema huu mkono bana huna umuhimu katika kiwiliwili. Ili jicho moja halina umuhimu katika kiwiliwili, sikio halina umuhimu katika kiwiliwili. Vyote hivi vina umuhimu. Huu ndio udugu wetu, ndugu zanguni katika imani. Udugu huu ni lazima tuulinde, ndugu zangu, lazima tuulinde kwa nguvu zote, tusiukate udugu huu. Udugu huu ndio usalama wetu. Na Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi akazuia vitu vyote ambavyo ni sababu ya kukata udugu. Mtume akasema, la tabaghadhu wala tahasadu wala tadabaru wala taqata'u wa kunu ibadallahi ikhwana. La tabaghadhu, msibughudhiane, msihusudiane, msikatane. Wa kunu ibadallahi ikhwana, nyote nyinyi muwe ni waja wa Allah ambaye ni ndugu. Sisi ni ndugu, ndugu zanguni katika imani. Hakuna mtu ambaye akishakuwa Muislamu kuwa huyu ni bora zaidi ya mwingine, isipokuwa kwa amali zake mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini katika jamii yetu sisi sote tuna umuhimu, kila mmoja ana umuhimu wake. Kwa ajili hiyo, ndugu zanguni, inawezekana ikatokea kuto kufahamiana sisi kwa sisi, kwa sababu ni ndugu. Inawezekana ikatokea kuto kufahamiana, inawezekana ikatokea mgongano hapa na pale. Sio sababu ya kukata udugu wetu, sio sababu ya kuangamizana, sio sababu ya kutafutiana yaliyokuwa mabaya, sio sababu ya kuumizana, sio sababu. Sisi bado ni ndugu.
Na Allah alikuwa anajua kuwa sisi ni binadamu, tunaweza tukakosana hapa na pale, tusielewane. Allah tabaraka wa taala akatuwekea tiba kuwa ikitokea hivyo sio sababu ya nyinyi kukatana, bali watokee watu wafanye sulhu, mrejee kuwa pamoja. Wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, makundi mawili ya waumini yakigombana yasielewane, fa aslihu bainahuma, nyinyi ambao bado hamjagombana, mnaona ndugu zenu wanagombana, inachotakiwa ni nini? Fa aslihu bainahuma, wafanyieni sulhu. Sio wakati sasa na wewe unasema na mimi naenda kwenye kundi gani hapa, hili kundi hili, huku kuna ami yangu, nitaenda kwa ami yangu huku, huku kuna fulani, nitaenda huku, huku kuna mahali watani wenzangu, nitaenda kwa mahali watani wenzangu. La, wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, inatakiwa kufanya sulhu, sio kuchagua kundi. Allah alikuwa akishajua ikitokea hatuelewani, tusichague kundi la kwenda, usimuone mtu, usimuumize mtu. Tunatakiwa tufanye sulhu, ndugu zangu katika imani, kwa sababu magomvi kati yetu athari inaenea kwa sote, athari inaenea kwa sote. Magomvi yakiwepo kati ya waumini na wasitokee watu kuwafanyia sulhu, kuwaweka pamoja, watu wakaanza kuangalia, mimi niende huku kwa sababu kuna ami yangu, na mimi niende huku kwa sababu kuna maali watani wenzangu, na mimi niende huku kwa sababu kuna wasukuma wenzangu. Hii ndugu zanguni katika imani, katika jamii yetu ya Kiislamu athari yake inatupata sote. Hakuna ambaye atafaidika kwa hili, hasara ni ya wote. Ndugu zanguni katika imani, Allah tabaraka wa taala anasema wa atiu Allah wa rasula wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum, mtiini Allah na mtume wake, wala tanaza'u, wala msizozane, msigombane, msikatane, msiumizane, wala tanazau, wala msizozane, fatafshalu, mtashindwa nyinyi, mtafeli nyinyi. Fatafshalu watadhhaba rihukum, na nguvu yenu itaondoka. Makundi mawili haya yamepigana, sisi tunashangilia, wanaumizana tunashangilia, tunaunga mkono kundi fulani. Allah anasema mtafeli nyinyi. Kufeli hapa ni kwa wote. Utadhhaba rihukum, na nguvu yenu itaondoka. Nguvu itakayoondoka sio ya hawa mahasimu wawili tu, ni nguvu yetu sote, tutapata hasara sote. Ibn Kathir rahimahullah alipokuwa anatafsiri hii aya, wala tanazau, ay la yatanazau fima bainahuma, fima bainahum, Waislamu wasizozane wenyewe kwa wenyewe, fayakhtalifu, wakatofautiana, fayakunu sababan, hilo likitokea la kuzozana hilo, sayakunu sababan, itakuwa ni sababu litakhadhulihim, sababu ya unyonge wao, wa fashalihim, na sababu ya kushindwa kwao. Watadhhaba rihukum, na nguvu yenu itakwenda. Anasema quwwatukum, nguvu yenu itaondoka mliokuwa mkiimiliki, wa wahdatukum, na umoja wenu utaondoka, wama kuntum fihi min aliqbal, na yale mliokuwa mmepiga hatua ya kimaendeleo vitaondoka vyote, vitaondoka vyote. Ndugu zanguni katika imani, mizozo haina faida, mizozo kati yetu hakuna faida. Tuvumilianeni ahlu sunna wal jamaa, rifqan rifqan ahla sunna li ahli sunna, tuvumilianeni katika mizozo. Huwezi kukuta Waislamu msikiti mmoja wenye manhaji moja wakaelewana. Ndugu zanguni, tunaenda wapi?
Wamekusanyika watu kwa kufanya jambo la kheri, shetani naye anapita hapo, anataka kuwaparanganyisha. Ndugu zanguni, hii ni mikakati ya shetani. Ikitokea hatuelewani, basi tukae pamoja tufanye sulhu. Usiseme mimi nachukua kile na yule achukue hiki. Na ukiona hali ni ngumu zaidi, basi kubali wewe kutoka, ili mradi sehemu hiyo Uislamu uendelee. Tumerudi nyuma ndugu zanguni kwa sababu ya mizozo. Maneno ya Allah ni ya kweli, na kwa sababu watu wameacha kufanya sulhu, watu wakaungana kuamini kundi lile na mimi ni kundi lile. Tumerudi nyuma ndugu zanguni katika imani, nguvu yetu imeondoka. Watu waliokuwa wanajua jiji letu hapo nyuma hapo, hili jiji lilikuwaje? Lilikuwa limepiga hatua kiasi gani? Lilikuwa lina maendeleo kiasi gani? Lilikuwa lina vitu kiasi gani? Vyote vilikuwa chini ya Waislamu. Leo viko wapi? Havionekani. Ndugu zanguni katika imani, wazee wale walifanya kazi ya kuandaa jili, kuandaa vijana wakasoma dini yao. Kulikuwa kuna shule nzuri ya dini, wakati ahusu, na ninaweza kuitaja Mwanza kulikuwa hakuna shule ya dini yenye kutoa wanawazuoni, wenye kutoa watu kwenda kusoma sehemu mbalimbali kama shule ya Thakafa. Ni nani ambaye haijui Thakafa? Leo iko wapi? Sababu ni nini? Wala tanazau fatafshalu watadhhaba rihukum. Ni watu wangapi wamesoma pale? Hawa wazee hawa wameandaa watu wangapi wamepita mikononi mwao kwa ajili ya kusoma dini? Leo mbona watu hawaandaliwi? Sababu ya nini? Sababu ya mizozo. Na ninaweza kuambia ndugu zangu katika imani, asilimia karibia 80 ya mashekhe unaowaona wanaosimama mbele za watu, wanawatolea mawaidha watu, ni matunda ya hawa wazee walikuwepo hapa nyuma hapa, ni matunda wamepita. Leo wako wapi? Hakuna. Sababu ni nini? Sababu ni mizozo tuliyokuwa nayo. Jamani ye, wala tanazau fatafshalu watadhhaba rihukum, nguvu yenu itaondoka. Turudini pale tulipokuwa, ndiyo usalama wetu, ndugu yangu katika imani. Kwa kumalizia hotuba yangu, ya ummahati almuslimin, enyi wanawake wa Kiislamu, hakika Allah tabaraka wa taala amekufanyeni nyinyi shaqaiqur rijal, nyinyi ni wanadamu, na Allah tabaraka wa taala amekupeni thamani sana, na Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi amekupeni thamani sana. Msisikilize maneno ya watu kuwa nyinyi labda mko katika daraja la pili. Hasha wakalla, ili mradi wewe ni mu'mina, unasimamia maamrisho ya Allah, unamtekeleza maamrisho ya Allah, wewe na mwanamume mko sawa sawa, na unaweza kumzidi mwanamume jinsi gani unatekeleza maamrisho ya Allah. Lakini Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi amekupeni mambo manne. Mambo haya manne mkiyafanya nyinyi mna sababu ya kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Yashikeni haya mama zanguni, wala msidanganyike. Duniani hapa tuko kwa muda tu. Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi anasema, idha sallat almar'a khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha qila udkhuli aljanna min abwabil jannati shi'ti, min ayyi abwabil jannati shi'ti. Idha sallat almar'a khamsaha, mwanamke atakaposali sala zake tano, wasamat shahraha, na akafunga mwezi wake wa Ramadhani, wa hafidhat farjaha, akajihifadhi utupu wake na sababu zote ambazo zitapelekea yeye kuharibu, wa hafidhat farjaha, akahifadhi utupu wake, wa ataat zawjaha, na akamtii mumewe, qila, inasemwa udkhulil janna, ewe mwanamke ingia peponi, min ayi abwabil jannati shi'ti, kupitia mlango wa pepo wowote unaotaka. Kwa hiyo wanawake, hii ni ofa na ni njia mmeamrishwa, njia mmeonyeshwa ya kufika katika pepo ya Allah tabaraka wa taala.
Tekelezeni haya ndugu zanguni katika imani. Tunarejea katika majumba yetu katika hii sikukuu ya Eid. Tuichunge hii sikukuu ya Eid, ni ibada. Hii ni ibada, bado tuko katika masiku 10, ni ibada. Tumche Allah tabaraka wa taala, tuchunge mipaka ya Allah tabaraka wa taala, tuache makatazo ya Allah, tushikamane na maamrisho ya Allah katika hizi siku, ndugu zanguni katika imani. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal.